Tarehe 14 Machi mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais wa kampuni ya Total Afrika Mashariki na ujumbe wake Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika mkutano huo pia amehudhuria Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo, ambaye anaeleza baadhi yale yaliyozungumzwa baina ya Mheshimiwa Rais na ujumbe makamu wa rais wa kampuni ya Total.
Serikali ya awamu ya tano inaingia kwenye mradi ambao ni mkubwa sana, ambao ni ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ya Uganda kutoka Ziwa Albert magharibi mwa Uganda, linapitia mikoa ya Kagera, Geita, Singida, Dodoma mpaka kwenye bandari ya Tanga. Ni zaidi ya kilomita 1400. Sasa faida kubwa kwetu, kwanza ujenzi wa hili bomba kwanza linafungua fursa nyingi sana za upatikanaji wa kazi kwa Watanzania, kwa sababu ujenzi utafanyika hapa hapa na kampuni za hapa nyingi zitapata kazi. Na isitoshe ni kwamba tutakapokuwa tunapitishia mafuta yao watakuwa vile vile wanatulipa. Kwa hiyo ni kipato kizuri, kwa sababu kila siku watakuwa wanasafirisha mafuta mapipa 200,000. Kwa hiyo hilo ni pato kubwa sana kwa taifa letu. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, tusisahau kwamba na sisi humo bomba linalopita ni maeneo ambayo tunataka kutafuta mafuta na gesi. Kwa hiyo tuseme siku za usoni bomba hili likiwa limejengwa, hata sisi tukipata mafuta yetu tutasafirishia humo. Faida nyingine kubwa ni kazi ya itakayofanyika kwenye bandari ya Tanga. Kwa hiyo bandari ya Tanga ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tunalalamika kwamba haitumiki ipasavyo, sasa itapata kazi nyingi mno. Kwanza kusafirisha haya mafuta, lakini hata wakati wa ujenzi vifaa vingi sana vitakuwa vinashukia kwenye bandari ya Tanga. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, huu ni mradi mkubwa wa awamu ya tano ambao una thamani karibu bilioni 4 za Marekani. Kwa hiyo ni mradi mkubwa sana na una faida kubwa sana kwa taifa letu.
Naam, hayo ni baadhi ya maelezo aliyoyatoa Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo kuhusu mradi mkubwa wa ujenzi wa bomba la kusafirishia mafuta la Uganda kutoka Ziwa Albert magharibi mwa Uganda ambalo litapitia mikoa ya Kagera, Geita, Singida, Dodoma hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1400.